Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Update time! SamMisago updates. Mimi naitwa Danzo, update wako kila siku. Moja kati ya watu ambao wamekuwa kama ni life speakers wa maisha ya watu, Mwijaku. Unajua sasa hivi Mwijaku bwana akiwa ukiwa unapiga naye story, unaweza kumwambia bwana Mwijaku, unajua fulani amefanya 1 2 3 4, unalionaje? Afu akalitolea ufafanuzi kwa ukubwa, lakini yuko vizuri kwenye hiyo sekta. Karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates, kama ambavyo nimekuwa update na nataka niko update. Moja kati ya stories ambazo ziko viral this time ni interview ambayo Mwijaku ameifanya na Wasafi TV, ambapo kafunguka vitu kibao kuhusiana na lebo ya WCB Wasafi, kuhusiana na yeye kwa nini anawasema watu, education level yake na vitu kama hivyo. Kwa kuwa mimi ndo update wako kila siku, nikavikusanya vyote vile nikaviweka hapa. So nataka nikusanue kuhusiana na hiyo interview ambayo Mwijaku amefanya. Kwenye hiyo interview kuna vitu kadhaa ambavyo Mwijaku amesema, na mimi kama update wako sikutaka upitwe sana, so nikavisogeza ili wewe uvifahamu. Moja kati ya vitu ambavyo Mwijaku alifunguka kwenye hiyo interview, aliongelea kuhusiana na elimu yake, kuto kutumia elimu yake. Unajua Mwijaku ana elimu ya mambo ya marketing huku, mbona hatumii? So Mwijaku akafunguka kwamba ukiona ana watoto wake wanakula, ukiona watoto wake wanaenda toilet, ni kwa sababu anaitumia elimu yake. Sio kwamba hatumii elimu yake, na sio kwamba ameamua kujikita sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hatumii elimu yake. Lakini kitu kingine ambacho Mwijaku alifunguka ni kuhusiana na yeye kuwasema watu, kitu ambacho kimekuwa viral sana, kimefanya sasa hivi tunamuongelea Mwijaku, unajua. So Mwijaku akafunguka kwamba kitu pekee ambacho kinamfanya yeye aongelee watu ni kwa sababu yeye amestick kwenye ukweli. Unajua Mwijaku anachodai yeye kwamba yeye akiona mtu anakosea, kwa mfano anaona kama mimi Danzo nakosea, anaamua kunifungukia kwa sababu asiposema mimi nitakuja kuwa na watoto watajifunza nini kupitia mimi. Lakini pia akadai kwamba sababu pekee inayomfanya atumie mitandao ya kijamii ni kwa sababu dunia ya sasa hivi imebadilika sana, dunia sasa hivi imedevelop kiasi kikubwa, so watu wapo kwenye sayansi na teknolojia kwenye high level, so hawezi kutumia mtandao sehemu nyingine akitaka kuwafikishia ujumbe watu zaidi ya kutumia mtandao wa kijamii. So hiyo ni sababu ambayo yeye inamfanya anatumia mitandao ya kijamii. Kitu cha tatu ambacho nimeamua kushare na wewe ni kuhusiana na yeye kuonekana kwamba anawasema sana watu wa WCB Wasafi. Kama unakumbuka, lastly trending story kutoka kwa Mwijaku ilikuwa ni swala la kumponda Mbosso kwamba Mbosso anadanganya watu kwamba amenunua nyumba wakati nyumba amepanga. So ilienda viral sana, na hiyo ilikuwa inafanya watu wahisi kwamba pengine Mwijaku amekuwa akiwaponda sana Wasafi kwa sababu pia amekuwa akisimama sana na Diamond kwenye mahusiano yake na vitu kama hivyo, kitu kinawafanya watu wahisi labda Mwijaku ana matatizo na Wasafi, ambapo Mwijaku alidai kwamba kwanza hilo ni moja ya swali ambalo halipendi sana, watu wamekuwa wakimuuliza na halipendi. Yeye anamuongelea mtu yeyote ambaye anahisi hayuko sawa, na alichokidai yeye ni kwamba WCB Wasafi ni lebo ndogo sana, ni iko sawa tu na THT, iko sawa tu na Weusi, kwa hiyo ni lebo ndogo na haina utofauti, ni lebo ndogo, haina chochote. Na kuendelea kudai kwamba yeye anachokifanya ni anaongelea watu ambao wanakuwa wamekosea. Alishai kumsifia Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto sio WCB Wasafi. Akadai kuwa pia alishai kumuongelea sana Irene Uwoya, Irene Uwoya sio mtu ambaye yupo WCB Wasafi, so yeye haongelei tu WCB Wasafi. Kitu kingine ambacho Mwijaku alikifunguka kwa ukubwa sana ni issue ya Wema Sepetu kuwajibu vibaya baadhi ya mashabiki ambao wapo kwenye mtandao wa kijamii. Kama unakumbuka vizuri, kuna moja kati ya kongamano la wasanii ambalo lilifanyika ambapo Wema Sepetu alitoa speech yake nzuri sana na aliipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kuna shabiki mmoja aliamua kucomment kwa kusema kwamba this is Wema tunayemhitaji, ambapo Wema aliamua kumcommentia yule kwamba yeye anaishi maisha yake, hapangiwi maisha. So hii ilionekana ni mbaya sana. Ilifikia level watu wakawa wanaangalia jinsi Zari the Boss Lady ana comment kwa mashabiki wake, alafu wakaiunganisha na Wema vile ana comment kwa mashabiki wake na kudai kwamba Wema Sepetu anakosea. So Mwijaku akaulizwa what is his take kwenye hiyo kitu, ambapo Mwijaku alifunguka kwamba kwanza Wema Sepetu anatakiwa ku apologize kwa mashabiki zake kwa sababu mashabiki ndio wamemfanya Wema awe pale. Kwa mujibu wa Mwijaku amedai kwamba Wema sasa hivi hana kitu, hana chochote, kinachomfanya abaki kuwa on top ni mashabiki zake. Akadai kwamba ukichukua wasanii wote wa filamu, wa bongo movie, I mean wa bongo flavor, ukawaweka, ukiangalia wasanii ambao wana vitu ambavyo vinawafanya waongelewe, yani wana kazi inawafanya waongelewe, basi hawawezi kufika 10. Na katika hao ambao watakuwepo, Wema Sepetu hawezi kuwepo. Na kudai kwamba pia Wema Sepetu kwa sasa hivi amepoteza mvuto, havutii tena, hana cha maana, yani she's blocked, hana lolote. Kwa hiyo kinachomfanya tu awe pale ni mashabiki, so anatakiwa ku apologize kwa mashabiki kwa sababu mashabiki ndo wanamfanya awe Wema Sepetu this time. So unajua mimi nakupenda sana mwana SamMisago. Sababu ninayokupenda ni kwa sababu wewe umesubscribe. Lakini kinachonifanya nakupenda zaidi wewe ambaye hujasubscribe ni kwa sababu unaenda kusubscribe sasa hivi kwa kubonyeza hicho kineno kilichoandikwa subscribe ili kuwa karibu sana na mimi. Unanielewa eh? So kwa more updates hakikisha una subscribe, alafu unatembelea fan page yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV ili kuendelea kujipa updates. DANZO Danzo, update wako kila siku. You're out.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.